Ni katika hifadhi ya taifa ya Mkomazi. Kutokana na unyeti wa rasilimali ya wanyamapori wakiwemo waliopo katika hatari ya kutoweka, mnyama aina ya faru, ulinzi wa majangili kwa sasa ni kichaka kwa kichaka, mtaa kwa mtaa, mpaka kule watakapokuwa wameficha nyara hizi majangili. Na ulinzi wa wanyamapori hawa kwa sasa unaenda mbali zaidi.
Tumeanzisha mradi wa mbwa wa kunusa, sniffer dog. Mbwa hawa wako wawili hapa hifadhi ya taifa Mkomazi na tunaotumia kufanya doria mbalimbali. Lengo ni kubaini maeneo ambapo majangili wanapita, kuwafuatilia na kuwakamata au kuweka chini ya ulinzi.
Binadamu waga tunaangalia nyayo, lakini mbwa yeye anafuata harufu. Kwa hiyo inakuwa inaturahisishia sisi tunaokuwa tunafanya doria ili tuweze kufanikisha kile ambacho tumekusudia katika utekelezaji wa majukumu yetu.
Unapokuwa unafuata na gari, nyayo zinaweza zikakupotea, lakini mbwa huyu yeye anapoiona ile nyayo anapata harufu ya huyo mtu aliyetembea mahali hapo. Kwa hiyo mbwa huyu anaweza kufuata kuanzia hapo alipoanza mpaka mahali atapokuwa ameenda ndani ya hifadhi.
Ni kupitia ufadhili wa shirika la uhifadhi wa wanyamapori Afrika AWF, shirika la hifadhi za taifa Tanzania TANAPA, kupitia hifadhi ya taifa ya Mkomazi wanapata mradi huu kabambe kabisa ambao pengine unaweza kawa ni mwarobaini wa majangili ambao wameonekana kuvizia au kumendea mendea rasilimali ambazo zipo katika maeneo haya yaliyohifadhiwa.
We saw that rangers following poachers, yes, that is what is supposed to happen. But do we have that number of rangers in our protected areas? Do we have that kind of equipment? Let us think technologically. And that is where our detection dog unit, we started first with a detection dog unit, and the Canines for Conservation program was born in 2012.
Tunahitaji hawa mbwa, wanatusaidia sana kwenye shughuli zetu za doria. Kwa hiyo wana gharama, lakini mtaenda kuona waandishi wa habari lile gari lilivyojengwa na chombo maalum cha kuwabeba. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa AWF kwa kazi nzuri ya kuanzisha upya kikosi cha mbwa wa kunusa baada ya kile kilichokuwepo awali kufungwa kutokana na changamoto mbalimbali zilizokuwepo.
Na mbwa hawa tayari wanahifadhi kwa na historia kwetu hapa Same. Walishawahi kupata jangili kijijini. Amefanya tracing eneo ambalo uhalifu umefanyika, mbwa yule akawapeleka mpaka kijijini. Kwetu sisi inatupa faraja sana kwamba sasa wanyama wetu watahifadhiwa vya kutosha. Niwapongeze TANAPA, lakini na wewe nikupongeze kwa kazi kubwa unayoifanya. Aluta continue, mambo yako mazuri.
Nakushukuru sana Mheshimiwa DC.
Asante, nashukuru.
Nikiripoti kutoka hapa katika hifadhi ya taifa ya Mkomazi iliyopo wilayani Same mkoani Kilimanjaro, mimi ni Dr. Kadoshi wa ATV saa moja.